Bwana Yesu asifiwe. Ni nawasalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Mungu amekuwa mwema tena siku ya leo ya tarehe 24 mwezi wa 8, ambayo ni Jumapili ya mwisho wa mwezi huu. Tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa. Leo tunaendelea na mwendelezo wa somo letu la ufalme wa Mungu. Niliahidi kwamba nitakuwa na vipengele vingi vya kuzungumzia juu ya somo hili la ufalme wa Mungu. Kwa hiyo bado tunaendelea na somo hili la ufalme wa Mungu, ikiwa ni siku ya tatu katika somo hili. Tumekwisha kuangalia ufalme wa Mungu ni nini, kwa nini Yesu alisema ufalme wa Mungu umekaribia, tuliangalia hilo. Pia tuliweza kuona ufalme wa Mungu katika mwendelezo wake. Tumeona ufalme wa Mungu ambao alisema tuombe uje, na ufalme wa Mungu kushuka kwa nguvu. Tuliona ni nini? Ufalme wa Mungu si kula wala kunywa. Mwishoni nilieleza kitu kinachowasumbua watu. Biblia inaposema ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni, watu wanajua kuna mahali fulani kunakoitwa mbinguni huko juu. Basi tunapoomba ufalme uje, unatoka kule juu mbinguni. Kwa hiyo sehemu ya mwisho nilizungumzia tuelewe ufalme mbinguni ni wapi. Mbinguni ni wapi? Tumezungumza sana neno la mbinguni, lakini hatuelewi mbinguni ni wapi. Tunadhani mbinguni ni mahali fulani palipo mbali sana. Kumbe mbinguni ni hapo hapo ulipo katika ulimwengu wa kiroho. Tunapokuwa katika ulimwengu wa kiroho tunakuwa mbinguni. Biblia inaposema ufalme wa mbinguni, maana yake ni ufalme wa kiroho. Tunapozungumza habari ya mbinguni, kama hatuelewi mbinguni ni wapi, bado ni shida. Bado ni shida. Tumezungumza sehemu ya pili. Leo napenda niendeleze kipengele kingine katika ufalme wa Mungu. Ni mwendelezo huo huo. Tunaposoma Injili ya Mathayo sura ya 16, tukisoma Injili ya Mathayo sura ile ya 16, Yesu akiwa na wanafunzi wake aliwahi kuwauliza swali hili. Mathayo 16 mstari ule wa 13. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. 19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalo lifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Tunaona Yesu akiwa na wanafunzi wake aliwauliza swali hili. Lilikuwa ni swali gumu kwa sehemu. Watu alikuwa amekaa nao kwa muda, akauliza, watu mnavyosikia huko mitaani wananisema mimi kwa ni nani? Walijibu kirahisi tu, lakini mwishoni akasema, ninyi je, Mnanielewa kama nani? Unaweza kukaa na mtu lakini usimuelewe. Na ni kweli wanafunzi walikaa na Yesu, lakini si kwamba walimuelewa, walikuwa hawamjui. Petro alijibu kwa haraka sana akasema, Yesu akajibu akasema, heri wewe. Maana Petro alisema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lilikuwa ndio jibu sahihi. Na Yesu anasema juu ya mwamba huu, juu ya mwamba huu. Mstari wa 18 amesema, nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu. Ukisoma katika maandiko mengine tunaona neno Petro. Petro lilikuwa na maana ya jiwe. Neno Petro lilikuwa na maana ya jiwe. Anaposema wewe ndiwe Petro, alikuwa na maana wewe ndiwe jiwe. Katika Yohana, Injili ya Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 42, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 42, akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa. Tafsiri yake Petro au jiwe. Anaposema wewe Petro, ana maana wewe Kefa, wewe jiwe. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Hebu tuangalie kidogo. Maandiko yanatuambia kwamba sisi ni mawe. Sisi ni mawe. Walioamini wanaitwa mawe. Petro alikuwa jiwe moja, na wewe ni jiwe, na wewe ni Petro, na wewe ni Kefa uliyemwamini Yesu. Mawe ndiyo yanayojenga kanisa juu ya mwamba. Mwamba ni Yesu. Yesu ndiye msingi, Yesu ndiye mwamba. Mawe, Petro anajenga kanisa juu ya mwamba. Sisi ni mawe yanayojenga kanisa juu ya mwamba. Katika Waebrania, hapana, nisome Petro ya kwanza, nisome waraka wa kwanza wa Petro mstari wa 5. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Sisi ni mawe, Yesu ni mwamba. Yesu ni msingi, Yesu ni mwamba. Sisi ni mawe yanayojenga juu ya mwamba. Katika Korintho ya kwanza, Korintho, waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 3, sura ya 3 mstari wa 9 unasema, maana sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, ninyi ni jengo la Mungu lililojengwa kwa mawe. Mstari wa 10 anasema, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu na angalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana Msingi mwingine hakuna juu mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo. Yesu ndiye msingi, Yesu ndiye mwamba. Katika Mathayo 7, Yesu akifundisha habari ya mfano wa mtu mwenye akili na mtu mpumbavu. Mtu mwenye akili alijenga nyumba yake juu ya mwamba. Alikuwa anajisema yeye mwenye akili alijenga nyumba yake juu ya mwamba, lakini mpumbavu alijenga nyumba yake juu ya mchanga. Kwa hiyo Yesu anapomwambia wewe u Petro, wewe ujiwe, jiwe ndilo litakalojenga nyumba juu ya, litakalojengwa juu ya mwamba. Wewe u Petro, juu ya mwamba huu. Mwamba uko wapi? Yesu ndiye mwamba. Ule ukiri wa Petro aliposema wewe u mwana wa Mungu, wewe alikuwa nakiri ule ukiri wa Yesu Kristo kwamba yeye ni mwana wa Mungu, ule ndio mwamba, na juu ya mwamba huo wewe Petro, kanisa litajengwa juu ya mwamba huu. Watu hapo wametoa mafundisho mbalimbali, wanasema kanisa limejengwa juu ya Petro, lilijengwa juu ya Petro, na Petro, mwendelezo wa Petro ndio mwendelezo wa papa walioko Rumi. Ule mwendelezo Petro akaja mwingine, akaja mwingine, ndio mwendelezo uliopo mpaka sasa ambao ni papa wa Kikatoliki. Kwa hiyo kanisa limejengwa juu ya msingi wa papa, yani juu ya Petro. Yule ni mwendelezo wa Petro. Watu wanafundisha hivyo. Ni makosa makubwa. Huwezi kujenga kanisa juu ya Petro, unajengwa juu ya mwamba. Petro ni jiwe, alikuwa jiwe linalojenga juu ya mwamba. Hata hawa wanaoingia wakimwamini Yesu nao wanafanyika kuwa Petro, wanajengwa juu ya mwamba. Wewe ukiamini, wewe ni Petro, wewe ni jiwe linalojengwa juu ya mwamba ya Yesu Kristo. Kanisa linajengwa na watu waliookoka, wanajenga hekalu linasimama juu ya mwamba. Sisi ni mawe. Kwa hiyo kusema kwamba msingi wa kanisa au Petro ndio mwendelezo wa papa walioko kule Italia ni makosa makubwa ya kupotosha ulimwengu, na watu walioamini kitu hicho wamepotoka kweli kweli. Kwa hiyo Yesu anakiri kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Alafu anaendeleza mstari unaofuata baada ya kulijenga kanisa, anasema mstari wa 19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Somo letu tunajifunza juu ya ufalme, juu ya utawala wa kiroho. Kusema ufalme wa mbinguni, nimerudia kusisitiza, maana yake ni ufalme wa kiroho. Unaposema mbinguni unamaanisha kiroho. Kwa kutokujua lugha hii, ukimwambia mtu kwamba nilikuwa katika roho, watu wanakuelewa. Nilikuwa katika roho, watu wanakuelewa. Ukisema nilikuwa mbinguni, watu watahamaki, watashangaa. Lakini kumbe maneno haya yana maana moja. Kusema nilikuwa katika roho au nilikuwa mbinguni. Roho ni mbinguni. Biblia inaposema Mungu wa mbinguni, maana yake Mungu roho. Mungu ni roho, Mungu wa rohoni. Mungu aliye roho, Mungu wa mbinguni. Mungu aliye katika ulimwengu wa kiroho usioonekana. Kwa hiyo Petro anaambiwa nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Watu wanaamini kwamba Petro alipewa funguo, na hizo funguo wanakabidhiana kule Roma, Italia. Wanakabidhiana mapapa, ndio wanafungua hizo za ufalme wa mbinguni.
Sasa tuangalie ufalme, funguo za ufalme wa mbinguni ni nini ambazo Petro alipewa funguo za ufalme wa mbinguni. Yaani funguo, unaposema funguo za nyumba, maanake ni funguo zinazofungua hiyo nyumba. Funguo zinazofungua hiyo nyumba. Ukisema funguo za ufalme wa mbinguni ni funguo zinazofungua huo ufalme. Petro alikabidhiwa funguo, sio kwa macho ya kukabidhiwa kitu mkononi, ilikuwa ni kwa roho. Na si Petro tu, sisi sote tuliookoka kwa imani hii tumekabidhiwa funguo. Sasa tuangalie funguo za ufalme wa mbinguni ni nini ambazo Petro alikabidhiwa. Wanazo watu wanaamini kwamba ziko kule Italia, Roma. Hakuna funguo kule, hakuna funguo. Wala Yesu hakumkabidhi funguo mkononi, alikabidhiwa kiimani. Sasa kama huna imani unazipataje hizo funguo? Imani ndio inayopokea vitu vya Mungu vya kiroho. Je, Yesu alimkabidhi Petro funguo katika mikono yake? Alimkabidhi kwa maneno, kwa imani. Na sisi tumepokea funguo kwa imani. Funguo za kufanyia nini? Ni funguo za ufalme wa mbinguni. Anasema lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Hizo funguo ni za kufunga na kufungua katika ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni. Kabla hatujaenda mbali sana, tuangalie maneno haya haya ambayo Mathayo ameandika, lakini Yohana na yeye aliandika. Alisemaje Yohana? Yohana alisemaje katika Injili ya Yohana sura ya 20? Tuangalie usemi wa Yohana sura ya 20 mstari wa 21. Injili ya Yohana 20 mstari wa 21, nianze kusoma. Unasema, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka. Sawa sawa na Baba alivyonituma, nami nawatuma, nami nawapeleka. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa. Katika Mathayo anasema lolote mtakalolifunga limefungwa, lolote mtakalolifungua limefunguliwa. Tafsiri yake nini? Wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Kitu kinachowafungulia dhambi na kuwafungia nini? Ni funguo. Mumekabidhiwa funguo ya kuwafungia na kuwafungulia, kuwaondolea na kutokuwaondolea. Ni funguo. Alafu anasema kama alivyotumwa yeye Yesu, na sisi tumetumwa. Tunajua Yesu alitumwa. Ni rahisi kusema Yesu alitumwa kutoka wapi? Watu wanasema alitumwa kutoka mbinguni. Kama Yesu alitumwa kutoka mbinguni kwenda kuwaondolea watu dhambi, sisi tunatumwa kutoka wapi? Yesu alitumwa kutoka mbinguni kuwaondolea watu dhambi duniani, na sisi vile vile tunatumwa. Je, sisi tunatumwa kutoka wapi? Tunatumwa kutoka duniani kwenda duniani? Hapana, tunatumwa kutoka mbinguni kwenda duniani. Tunatumwa kutoka ulimwengu wa kiroho kwenda kuwahubiri watu walioko duniani.
Yesu alitoka mbinguni kwenda duniani, alitoka ulimwengu wa roho kwenda ulimwengu wa mwili, na sisi tumehamishwa kutoka ulimwengu wa mwili, tuko katika ulimwengu wa kiroho, tuko mbinguni. Tunatumwa kutoka mbinguni kwenda kuwahubiri, kuwafungulia watu walioko duniani. Kama nilivyotumwa mimi, na ninyi ndivyo mnavyo, na watuma ninyi pia. Unaona? Ili wowote mtakaowafungulia wafunguliwe, mtakaowafungia wafungiwe. Unafungulia nini na unawafungia nini? Kwa sababu umepewa funguo. Umepewa funguo za kufungua na kufunga. Hizo funguo anasema aliwavuvia akasema, pokeeni Roho Mtakatifu. Tumepokea Roho Mtakatifu kwa ajili gani? Twende tukatangaze, tukawe mashahidi, tukahubiri. Tunakwenda kuhubiri nini? Injili ya Yesu. Injili ndio ufunguo wa ufalme. Ili watu waingie katika ufalme, lazima uwafungulie na funguo. Funguo gani inawafanya watu watoke huko gizani waingie katika ufalme? Ni injili ya Yesu Kristo tuliyokabidhiwa. Injili ni funguo za ufalme wa mbinguni. Tumekabidhiwa tuwafungulie watu waingie, tuwaondolee watu dhambi zao kwa njia ya injili, waingie katika ufalme. Mtakaowafungia mmewafungia. Tutakapo waacha watu kuwahubiria injili, tumewafungia. Tutakapohubiria injili tunawafungulia. Hata hili neno watu wamelichukua, nimeliona likitumika ndani ya makanisa mbalimbali. Watu wanasema Yesu alisema lolote mtakalofunga limefungwa, lolote mtakalolifungua limefunguliwa. Kwa hiyo watu wanakaa vikao, wanaamua jambo, wanalifunga, wanasema hili tumelifunga na mbinguni limefungwa. Watu wanaamua, wanakaa, wanasema sisi katika kanisa letu tutakuwa tunafanya hiki na hiki na hiki na mbinguni limefungwa. Hivyo hivyo. Watu wametumia neno vibaya. Hata wale wanaokunywa pombe makanisani wanasema wamekaa wamelifunga, kwa hiyo na mbinguni limefunguliwa na limefungwa hivyo, yani limekubalika na mbinguni. Wamefungua kwamba sisi tutakuwa tunakunywa pombe, sisi tutakuwa tunaoa wanawake, na mbinguni limefunguliwa. Sisi tutakuwa tunafanya hivi, tukikubaliana, tukilifunga jambo hili na mbinguni limefunguliwa. Wanadhani wana uwezo wa kuamua jambo alafu na Mungu akatia muhuri. Wamepotoka kweli kweli. Huwezi kuamua jambo wewe alafu Mungu alikubali kwa sababu wewe umeamua. Kila mtu anaweza kuamua jambo la kwake. Kwa hiyo watu wamejiwekea sheria makanisani za ovyo kabisa zisizokubaliana na neno la Mungu, lakini wanasimama wanasema Yesu alisema lolote mtakalofunga limefungwa, mtakalofungua limefunguliwa. Kwa hiyo wanafanya maovu maana wamekubaliana, wanadhani na Mungu ametia muhuri naye amekubali. Yesu hakuwa na maana hiyo. Yesu ametukabidhi funguo za kufunga na kufungua, kufunga na kufungua, yani kuwafungulia watu na kuwafungia watu kuingia katika ufalme wa mbinguni. Funguo tulizopewa ni za ufalme wa mbinguni. Unapokabidhiwa funguo, unaweza ukakabidhiwa funguo za ofisi, funguo za mlango fulani. Sisi tumekabidhiwa funguo za mlango wa mbinguni, kuwaingiza watu waingie mbinguni, waingie katika ufalme wa Mungu wa mbinguni, wamuone Yesu. Sisi ndio tuna funguo za kufungua au kufunga. Ndio maana tumekabidhiwa kazi ya kuhubiri injili ya kweli ili watu wamuone Yesu. Sio Petro aliyekabidhiwa funguo mkononi, alikabidhiwa kwa imani ambayo ndio yetu sisi sote. Petro alikuwa ni jiwe, alikuwa ni Kefa wa kujenga juu ya mwamba. Sisi ni mawe, tunajenga juu ya mwamba kanisa. Sisi ni wajenzi, tunafungua watu. Tumepewa kazi ya kuwaleta watu. Katika Jumapili moja iliyopita Tulisoma andiko la mbinguni katika kitabu cha Isaya sura ya 57 mstari wa 15. Mungu akijitambulisha kwamba mimi ni Mungu ninayeketi mahali pa juu palipoinuka patakatifu, tena aketi pamoja na roho iliyotubu ili kuzifufua roho zingine. Tunapandishwa kuketi pamoja na Bwana mahali patakatifu, mahali palipoinuka, mahali pa juu, mahali pa roho, mahali pa mbingu. Tunakaa pamoja na Bwana katika ulimwengu wa kiroho, sio katika mwili, ili tumsaidie Yesu kuzifufua roho zilizokufa, tuzipandishe nazo zipande katika ulimwengu wa kiroho, mahali palipoinuka. Ninakaa pamoja na roho ya mtu aliyetubu ili kuzifufua. Ndio maana tumetumwa sisi kuzifufua roho, kuzifungulia roho. Tumekabidhiwa funguo. Hakuna funguo nyingine, ni Injili ya Yesu Kristo, neno la Kristo linaloweza kuwatoa watu katika maangamizo yao, katika mauti yao, katika kifo chao, ili wamjue Yesu. Hizi ndio funguo. Watu wamefunga vitu mbalimbali. Hata kumekuwa na imani sasa hivi katika mafundisho ya makanisa mengi, wachungaji wana funguo, wana mamlaka ya kuwafungia watu ufalme wa mbinguni. Asema ninazo funguo. Mimi nikikufungia ufalme wa mbinguni, umefungiwa, huwezi kwenda mbinguni. Kwa hiyo watu wanapofanya makosa, wachungaji wanawafungia watu ufalme wa mbinguni kwa kutumia maandiko haya. Anasema nimekabidhiwa funguo na kufungia. Na watu kwa sababu wamepotoshwa kujifunza, wanadhani kweli mchungaji akinifungia sina kwa kwenda. Nimewahi kukutana na mtu ambaye amefungiwa na mchungaji wake ufalme wa mbinguni, amekwenda amepotea. Nikamwambia kwa nini usiende kanisa lingine? Akasema mchungaji akinifungia manake umefungwa, hakuna kokote nataka kukubalika. Ndivyo wamefundishwa watu. Je, mchungaji anaweza kuwa na funguo kuwafungia watu wasiende mbinguni, wasiingie katika ufalme wa Mungu? Ufunguo ni Injili. Ufunguo ni Injili. Ni neno la Kristo ndilo linawafungulia watu. Hata mimi nilikuwa sijui, niliposikia neno la Bwana nikaliamini, limenifanya niingie katika ufalme. Mungu atusaidie kulitumia neno la Mungu ipasavyo. Nina kitabu nimekiandika bado hakijatoka, kuielewa lugha ya Mungu. Mungu ametumia lugha nyingi katika Biblia ambazo watu hawazielewi. Tunapaswa kuelewa Mungu anaposema hivi ana maana gani. Hapa watu wanaotumia mamlaka yao, wameamua mambo makanisani, wametenga watu makanisani kwa sababu lililofungwa limefungwa na mbinguni, kwa kutumia neno vibaya. Hawajaielewa lugha ya Mungu, hawajaielewa lugha ya Biblia. Tuielewe lugha ya Biblia. Hata somo hili ya kitabu cha Ufalme wa Mungu, ninacho kitabu na kualika ukipate, utapata mengi kuliko haya ninayofundisha. Katika kitabu nimefundisha mambo mengi zaidi. Ufalme wa Mungu ni nini? Funguo za ufalme ni nini? Huwezi kuingia katika ufalme mpaka umefunguliwa. Sisi tumepewa mamlaka ya kuwafungulia watu. Yohana anasema wowote mtakao waondolea dhambi wameshaondolewa. Wakati Mathayo anasema utakapofunga limefungwa, utakapolifungua limefunguliwa. Yohana anasema mtakaowaondolea. Tafsiri hii ndio tafsiri yake sasa katika Yohana, wote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Tutakao wahubiri Injili tunawafungulia, tusipowahubiri Injili tunawafungia. Maana tumekabidhiwa funguo sisi. Yesu haji kuhubiri, ametutuma sisi. Ndio mamlaka tuliyo nayo ya ufalme wa mbinguni. Ufalme ni nini? Ufalme ni utawala wa Yesu Kristo, ni wokovu, ni kanisa. Mungu anatawala kupitia kanisa. Mungu anatawala kupitia kanisa. Wokovu ndio ufalme wake unaotawala watu, sio katika miili, unatawala rohoni. Tunatawaliwa katika roho.
Yesu ni mfalme leo, Yesu ni mtawala leo. Wapo watu wanasubiri kwamba atakuja kuwa mtawala wakati huo. Kumbuka Pilato alimuuliza Yesu, wewe ndiye mfalme wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Yesu alisemaje? Alisema ufalme wangu sio wa hapa. Ufalme wangu sio wa hapa. Ufalme wangu sio vile unavyofikiri wewe. Ufalme wangu ungekuwa ni wa hapa, mbona ningeagiza majeshi yangekuja kunipigania mara moja? Wakristo wengi, wahubiri wengi, watumishi wengi wana akili za kimwili. Wanazungumza ufalme wa kimwili. Hawazungumzi ufalme wa kiroho, wanazungumza wa kidunia. Ndio maana wanasema Yesu atakuja kutawala duniani, na wao watatawala pamoja naye wakitembea duniani, wakikaa kwenye viti vya mwili kama serikali za dunia zinavyofanya. Yesu hana utawala wa kimwili, ana utawala wa kiroho. Ndio maana ya ufalme wa mbinguni, maana yake ufalme wa kiroho. Na Yesu ni mfalme sasa, na ataendelea kuwa mfalme. Sasa anatawala, sisi tunatawala pamoja naye, lakini si kwa uhalisia, kwa sababu roho zetu ziko ndani ya miili. Roho zetu zitakapotengana na mwili, tutafanana naye, tutakuwa kama yeye, tutakuwa katika uhalisia. Sasa tunatawala tukiwa ndani ya roho na mwili. Tunatawalaje? Tunatawala kwa kufanya kazi za ufalme, kazi za utawala, kazi za kuhubiri Injili, kuponya wagonjwa, kukemea mapepo, kutenda mapenzi ya Mungu, kuvunja ufalme wa shetani. Maana sisi ni watawala. Sisi ni watawala. Na mtawala ni yule anayefanya kazi chini ya mtawala mkuu. Sisi ni watawala chini ya Yesu Kristo, kama wanadamu wengine walivyo watawala vijijini, hata wilayani, hata kata, ni watawala juu ya rais, pamoja na rais. Lakini huku rais hafiki, wao wanatawala pamoja na rais, ndio wanaotekeleza mambo huku chini. Sisi tunatawala na Yesu Kristo, tunatekeleza mambo haya. Yesu haji kukemea mapepo, sisi tunakemea mapepo kwa sababu tumepewa mamlaka na Yesu Kristo, kama wale watu wa vijijini wanavyopewa mamlaka. Mamlaka wanayoyatumia katika sehemu zao ni mamlaka ya serikali, mamlaka ya rais. Ndugu yangu, nataka nikwambie, acha kutegemea ufalme utakaokuja. Ufalme upo sasa. Ufalme upo sasa. Tunatawala sasa. Yesu akija, kazi itakuwa imekwisha. Utakuwa unamtawala nani? Unamtawala nani? Yesu atakapokuja kukamilisha kazi mwisho wa dunia, utakuwa unamtawala nani? Tunatawala sasa. Tuwaongoze watu kwa Yesu Kristo. Funguo za ufalme. Kabla ya mstari huo wa ufunguo wa 19, utaona alitangulia kwanza kwamba nitalijenga kanisa. Ili kulijenga kuwe na watu ambao wanafanya kazi, kuwe na watu wamepewa funguo za kuleta mawe. Tunapojenga ufalme tunaleta mawe ya kujenga kanisa. Tunapohubiri tunaleta ni mawe ya kujenga jengo la kanisa. Tunapohubiri na kuokoa watu tunawaleta ni kama wafanyakazi vibarua ambao wanamletea fundi mkuu mawe, wanamsogezea mawe. Yesu Kristo ndiye mjenzi mkuu. Katika Nabii Zekaria, unabii wa Zekaria sura ya 6, unabii wa Zekaria sura ya 6, kuna maneno haya, mstari wa 12. Ukamwambia ukisema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba, tazama, mtu huyu ndiye ambaye jina lake ni Chipukizi. Chipukizi ni Yesu Kristo.
Na ukiona neno chipukizi linazungumzia ujio wa Yesu mara ya kwanza, maana alikuja kama chipukizi. Mara ya pili haji kama chipukizi. Kwa nini chipukizi? Alikuja kutimiza ahadi ya kufufua ufalme alioahidiwa Daudi. Naye atakuwa katika mahali pake, naye atalijenga hekalu la Bwana. Yesu alikuja kulijenga hekalu. Mstari wa 13. Naam, yeye atalijenga hekalu la Bwana, naye atauchukua huo utukufu. Ataketi akimiliki katika kiti chake cha enzi, na kutakuwa na kuhani katika kiti chake cha enzi. Yesu anakuja kujenga hekalu. Neno hekalu linamaanisha kanisa. Yesu alikuja kujenga hekalu, alikuja kujenga kanisa. Sio hekalu la macho lenye jengo linaloonekana. Amekuja kujenga hekalu lisiloonekana, hekalu la kiroho. Sisi ni hekalu. Kanisa la Yesu Kristo ni hekalu lisiloonekana kwa mikono, analijenga mwenyewe. Alikuja kazi kujenga hekalu, na baada ya kujenga hekalu atamiliki na kuketi katika kiti chake cha enzi. Unajenga hekalu na kumiliki. Amejenga kanisa na kulimiliki na kulitawala. Sisi ni wafanyakazi katika ufalme wake. Ufalme hauko mbali, ufalme upo hapa. Ndio maana Yesu anasema ombeni ufalme uje. Kila siku tunapotembea katika dunia hii tuone ufalme wa Mungu unafanya kazi. Kama wewe unafanya kazi na serikali, ukiamriwa, ukitoa amri, amri yako haitekelezeki. Ukiagiza watu hawaji. Ukifanya hiki hakitendeki. Je, mamlaka ya serikali ipo? Mbona wakati fulani mambo ya dunia tunayasikia wanasema jamani, nchi inapoharibika labda na rushwa, inaharibika na mambo mabaya yanayotendeka, uhalifu unapotendeka, hakuna hatua zinazochukuliwa katika serikali. Watu wanasema serikali haipo. Wanasema serikali haipo. Wengine wanatumia lugha ya serikali iko likizo. Yaani ufalme haupo. Mbona mambo yanatendeka, hakuna makemeo, hakuna hatua, hakuna nini, kila mtu anaifanyia anavyotaka, hakuna ufalme. Hakuna ufalme. Lakini jambo linapotendeka, mkono wa serikali tunapouona, mamlaka ya serikali tunapoyaona, tunasema serikali ipo. Katika mambo ya kiroho tunasema ufalme upo. Shetani anapoinuka tunasimama katika kutetea ufalme wa Mungu, tunakemea, maana sisi ni watawala. Tunaona ufalme wa shetani unaharibika, tunasema ufalme wa Mungu upo. Ndio maana Yesu alisema ombeni ufalme uje. Tunaona ishara, miujiza, kazi za Mungu zikitendeka, watu wakihofu, wakipokea hofu ya Mungu na kutubu dhambi zao, tunasema ufalme upo. Watu wakiogopa kutenda dhambi, tunasema ufalme wa Mungu upo. Tunaendelea kuomba uje, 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 uje ufalme wa Mungu. Kutoka wapi? Kutoka mbinguni, kutoka katika ulimwengu wa kiroho. Uje kwetu, tuufurahie, tuone matokeo yake. Kwa hiyo Zekaria alipotabiri kwamba atakuja kujenga hekalu na atamiliki katika kiti chake cha enzi, ndio Yesu anasema katika Mathayo, mimi nitalijenga kanisa. Kazi aliyokuja Yesu kufanya ni kulijenga kanisa, ni kujenga ufalme, ni kuanzisha ufalme. Tulisoma katika Luka mfano wa Kabaila aliyekuja kuanzisha ufalme na kuondoka na kuachia watu waendeleze, lakini watu walikataa, wakasema hatumtaki huyu. Atakapokuja mara ya pili, anasema wale waliokataa nisiwatawale wako wapi? Waleteni hapa. Yesu atakapokuja, wale waliokataa ufalme wake, waliokataa kutawaliwa, waliokataa kuendesha ufalme wake, wataitwa njoni hapa. Katika Luka anasema mwachinje mbele yangu. Ni wakati wa hukumu. Kuja kwa Yesu ni wakati wa hukumu, sio wakati wa kuja kutawala. Haji kutawala, anatawala sasa pamoja na sisi, na sisi ndio watumishi pamoja naye. Tumekabidhiwa funguo, tumekabidhiwa funguo.
za kuwaingiza watu katika ufalme. Sio kuwafungia watu, sio kuwa na mamlaka juu ya watu, kuwazuia watu wasiende mbinguni, wasiingie katika ufalme, eti na mamlaka na kuzuia wewe, nimekufungia mlango. Hayo mamlaka uliko yakuta sio kwa Yesu, umeyakuta kwa shetani. Hata kama ni mtumishi mwenzangu, hayo mamlaka ulionayo ya kuwazuia watu wasiende ufalme wa Mungu, kwa sababu nayo mamlaka umepewa, hayo mamlaka hujapewa na Yesu, umepewa na Ibilisi. Yesu ametupa sisi funguo za kuwafungulia watu waingie. Kuwafungia maana yake nini? Kwamba nimekufungia sasa huendi, ni mimi nimekufungia? Hapana, sio maana yake. Kuto kuwapa kweli ya Mungu ni kuwafungia watu nje. Kuto kuwahubiri, kuto kuwapa ukweli wa Mungu, kuto kuwapa mapenzi ya Mungu, wajue Mungu anataka nini. Tukizuia hayo, tumewafungia nje. Sio kwenda kusema wewe nimekufungia. Tuielewe lugha ya Mungu. Tuangalie Biblia inavyozungumza tena juu ya funguo katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza. Ufunuo sura ya kwanza mstari ule wa 17. Nasema hivi 17. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Ninazo funguo za mauti na kuzimu. Angalia hapo, wewe au waamini wanapewa funguo za ufalme. Yesu ana funguo za mauti. Iko tofauti. Sisi hatujapewa funguo za mauti, hatujapewa funguo za kuzimu. Tumepewa funguo za ufalme. Yesu ndiye ana funguo za mauti. Manake sisi tuna mamlaka ya kuingiza watu katika ufalme. Yesu ana mamlaka juu ya mauti. Yesu ana mamlaka juu ya kuzimu. Sisi huko hatuko. Sisi hatuko huko. Hizo ni funguo za Yesu. Hatuwezi kuwa na mamlaka ya kuzimu na mauti. Yesu ndiye mwenye mamlaka ya kuzimu na mauti. Yesu ana funguo za kuzimu na mauti. Sisi tuna mamlaka juu ya roho za watu kuwaingiza katika ufalme. Tumepewa funguo za ufalme wa mbinguni. Iko tofauti. Tunaziona sasa funguo mbili. Funguo za Yesu na funguo za kanisa, funguo za waamini. Sio tu ukiwa ndani ya kanisa unakuwa na funguo, hapana. Funguo tunakabidhiwa kwa imani na Yesu Kristo. Tunapewa mamlaka, tumetumwa, ni wito. Sura ya 9 ya Ufunuo. Sura ya 9 ya Ufunuo. Anasema malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu. Moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nimewahi kufundisha somo hili siku zilizopita. Wakainuka watu wakasema huyu ni shetani aliye na funguo za kuzimu na fungua shimo la kuzimu. Niwaambie hivi, hakuna Aliye na funguo za kuzimu ni Yesu peke yake, ndivyo alivyojitambulisha. Yeye ndiye ana funguo za kuzimu na za mauti. Hapa tunaona anapewa funguo za kuzimu na kufungua shimo la kuzimu. Ni nani huyu aliye na funguo za kuzimu? Aliye na ufunguo wa shimo la kuzimu ni nani? Kuna mwingine zaidi ya Yesu? Manake hapa ni Yesu anaruhusu mambo haya yatokee, ndiye mwenye mamlaka ya kuyaruhusu mambo haya yatokee. Katika Ufunuo anasema ana funguo za shimo la kuzimu. Anayeruhusu mambo yatokee ni huyu aliye na funguo za mauti na kuzimu. Ni Yesu, wala sio shetani aliye na mamlaka haya. Aliye na funguo za kuzimu sio shetani, sio pepo, ni Yesu. Haiwezi kujipinga Biblia yenyewe huko aseme mimi nina funguo za kuzimu, alafu mbele tena iwe ni mwenye funguo awe ni shetani. Ni matumizi mabaya ya Biblia. Hakuna wenye funguo za kuzimu wawili, ni Yesu peke yake ndiye ana funguo. Sisi tuna funguo za ufalme. Kwa nini? Tunafanya kazi pamoja. Katika Ufunuo hiyo hiyo sura ya 3, Ufunuo sura ya 3 ule mstari wa 7, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufunga wala hapana afunguaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Ni nani huyu? Ni Yesu. Na hizo funguo ametugawia sisi, kufunga na kufungua. Lakini mwenye kutukabidhi ni Yesu. Yesu ndiye ana ufunguo. Maana yake nini ufunguo? Ana mamlaka juu ya falme. Akifunga amefunga, akifungua amefungua. Zaidi hayo, ana funguo za kuzimu, ana funguo za mauti, ana mamlaka juu ya mauti. Kwa hiyo sisi wapendwa, tuliookoka, tulio watumishi wa Mungu, tusipotoshwe. Sisi ni watawala. Hatutakuwa watawala, ni watawala leo. Ndio maana tumepewa mamlaka, ndio maana tumepewa funguo. Mahali pengine Yesu alisema nimewapa mamlaka juu ya nguvu za giza na nge na nini. Zile mamlaka alizopewa katika Luka anasema nimewapa mamlaka kukanyaga nyoka na nge, na zile mamlaka ndio funguo tumepewa. Ndio funguo hizo. Tunakanyaga, tunafunga, tunafungua watu waingie. Yesu anasema nalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Milango imefungwa ya mauti, milango ya giza. Sisi tumekabidhiwa funguo. Watu watoke katika uchawi, watoke katika dhambi, watoke katika mauaji, watoke katika ufalme wa giza, wafunguliwe milango, mageti. Wafunguliwe mageti ya shetani, waingie katika ufalme wa Mungu. Ndio kazi tulionayo kuhusu ufalme. Ufalme hauko mbali. Ufalme sio wa kungojea. Ufalme upo sasa. Ufalme wa Mungu upo sasa. Biblia inaposema ufalme umekaribia, watu wanasema umekaribia, maana yake Yesu amekaribia. Wanakazana Yesu hajakaribia. Yesu tunaye. Neno kukaribia maana yake ufalme umewakaribia, ulikuwa mbali, sasa uko pamoja na ninyi, uko na sisi, umetukaribia, tunao. Wala si mbinguni, wala si ng'ambo ya bahari. Ufalme unapatikana hapo hapo katika kinywa chako na ulimi wako. Na Mungu ametupa kuishi maisha ndani ya ufalme, ndani ya utawala. Tukiwa katika utawala ufalme wa Mungu, maisha yetu yanatawaliwa na Mungu. Yanatawaliwa na Mungu. Huwa nimekuwa nikishangaa sana mimi, nashangaa sana mimi. Watu wanapozungumza habari ya Roho Mtakatifu, watu wanazungumza habari ya Mungu, watu wanazungumza juu ya maono. Sasa huwa wanajiuliza, hivi Roho Mtakatifu anaweza kukaa ndani yako alafu huelewi mambo haya? Unazungumza mambo ya mwili, Roho Mtakatifu naye msema yuko ndani, lakini mambo yako unayoongea ni ya kimwili matupu. Unazungumza utawala wa kimwili, unazungumza mambo ya kimwili. Roho Yupo kutukirimia, kutusaidia, kutujulisha mapenzi ya Mungu na ufalme wa Mungu. Watu wanazungumza habari ya utakatifu. Niseme tena, hatuingii kwa Mungu kwa sababu ya utakatifu. Watu wanasema tunakwenda mbinguni, tunakwenda mbinguni, tuwe watakatifu. Huendi mbinguni kwa sababu ya utakatifu. Neno hili linaweza ikawa gumu kwa wengine. Hutaenda mbinguni kwa sababu ya utakatifu. Utakatifu unatufanya tuwe karibu na Mungu. Utakatifu ndio kazi yake. Sio kwa sababu umekuwa mtakatifu sasa unakwenda mbinguni. Hapana. Utakatifu unakufanya uwe karibu na Mungu. Unakufanya Mungu afanye makao kwako. Ndio kazi ya utakatifu. Unafanya uwe na mawasiliano na Mungu. Sasa ukiwa na mawasiliano na Mungu, Mungu atakuongoza, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, nenda hivi. Utakatifu ndio unaotufanya Mungu awe karibu nasi, atupe maelekezo. Huwezi kuwa mtakatifu alafu unafanya mambo unavyotaka, wala Mungu hasemi, wala Mungu umsikie anachosema. Utakatifu uko wapi? Mtakatifu anapewa maelekezo ya kufanya na Mungu. Huwezi kuwa mtakatifu kakatu unasema mimi mtakatifu na kwenda mbinguni. Ukiwa mtakatifu maana yake Mungu atakaa kwako. Mungu atawasiliana na wewe, ataongea na wewe, atakupa maelekezo, utamtii, utamsikia. Ndio utakatifu. Utakatifu wa kukaa bure. Unawaza mambo ya dunia tu, alafu unasema wewe ni mtakatifu. Utakatifu haukupeleki. Utakatifu unakupa, unakusogeza kwa Mungu na kupata mambo ya kufanya yaliyo kamili na mahusiano na Mungu. Unamsema Roho Mtakatifu, unamsema Roho Mtakatifu. Sasa unashangaa Roho Mtakatifu unayemsema, mbona kazi zako unazifanya haziendani na Roho Mtakatifu? Mbona haziendani? Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakuelekeza, atakusaidia, atakuongoza. Roho Mtakatifu hatumuoni kwa kumsema kila siku, kumsema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Tutamuona, tunaziona kazi za Roho Mtakatifu ndani yako kutokana na maisha yako, kutokana na matendo yako unayofanya. Tunajua huyu ana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa maneno? Hapana. Neno la Mungu lipo kutusaidia tujue ufalme. Sisi ni watawala wa ufalme. Sisi tuna funguo. Katika ofisi yoyote ukikabidhiwa funguo, wewe ni mtu wa kuheshimika. Ofisi inapokuwa ofisi moja na wafanyakazi hata 20, sio kila mtu anakuwa na funguo. Anakabidhiwa mtu mwenye funguo, mwenye kufungua, huyu ndio mwenye mamlaka. Sisi tumekabidhiwa funguo katika ufalme. Mimi najivunia kwa mtumishi wa Bwana, maana ninayo funguo, ninayo mamlaka. Biblia inasema katika Ufunuo 20, yule malaika akamshika yule joka na kumfunga kwa mnyororo. Funguo, mnyororo, yote yanaonyesha mamlaka ya Yesu aliyonayo. Tunafunga kwa mamlaka, sio kwa fungu, sio kwa kamba, sio kwa minyororo iliyotengenezwa na watu, hapana. Labda nimalizie kwa haraka sana, kwa haraka sana nimalizie. Kuna andiko nalipata na linanijia katika akili yangu hapa, si kama nitaliona kwa haraka. Linanijia andiko moja hapa, Yohana 15, Yohana 15 mstari wa 18. Yohana 15, Yohana, Injili ya Yohana 15 mstari wa 18 unasema, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Ninyi si wa ulimwengu, ila nimewachagua katika ulimwengu. Swali linakuja, baada ya kukuchagua katika ulimwengu, amekuweka wapi?
Ulikuwa wa ulimwengu, Yesu akaja akakuchagua katika ulimwengu. Baada ya kukuchagua katika ulimwengu, amekuweka wapi? Amekuacha katika ulimwengu au amekutoa katika ulimwengu? Tulielewe neno la Mungu. Ndio maana Paulo katika Korintho anasema tulipookolewa tulihamishwa. Unapochagua mbegu katika vyombo viwili, mbegu njema, una ndani ya chombo kuna mchanganyiko wa mbegu mbaya na njema. Unapochagua ndani ya chombo, unachagua zile mbegu njema, unachagua na kuzitupia humo humo, unachagua na kuziacha humo humo, unachagua unazihamishia kwenye chombo kingine, unazitoa mbegu njema zilizomo katika mchanganyiko huu wa mbegu mbaya zimo na mchanganyiko, unazichagua zile njema, unaziweka kwenye chombo kingine. Yesu anasema ninyi sio ulimwengu, ila nimewachagua katika ulimwengu. Baada ya kutuchagua katika ulimwengu, ametuweka wapi? Ametuweka wapi? Ametuweka katika ulimwengu wa kiroho ambako tutawasiliana naye, tutazungumza naye, tutatawala naye, tutafanya mapenzi yake. Huo ulimwengu wa kiroho ndio mbingu, ndiko tunakokutana naye. Ametuchagua, huko ndiko anakotutuma. Anatutuma turudi katika ulimwengu tulikotoka, tukawakomboe watu. Tunapokwenda kuwakomboa, tunatoka katika ulimwengu wa kiroho kwenda kuwakomboa watu katika ulimwengu wa giza, ili waingie katika ufalme. Katika Kolosai anasema alituhamisha na kutuingiza katika ufalme. Alituhamisha, soma Kolosai 1:13. Alitukomboa akatuhamisha katika ufalme wa giza, akatuingiza katika ufalme wa mwanaye. Tulikuwa katika ufalme, sasa tumehamia ufalme mwingine. Baada ya Yesu kukuchagua, anakutuma tena urudi ukawakomboe wengine, ukawalete. Umepewa funguo, umepewa mamlaka. Funguo za ufalme wa mbinguni ni nini? Ni mamlaka tuliyopewa. Haziko Roma, haziko kwa papa, hazijafungiwa ofisini, hakabidhiwi mtu mmoja, ni kwa wote wanaoamini. Yesu ametukabidhi. Acha kutumia mamlaka ya Mungu vibaya katika kuwatesa watu na kuwadhalilisha watu. Mamlaka yako ni kuwaingiza watu katika ufalme wa Mungu. Ndio funguo tulizopewa. Huu ndio ufalme tunaotawala na kufurahia. Sisi ni watawala pamoja na Kristo. Sasa kanisa ndio ufalme wa Mungu, serikali ya Mungu. Sisi ni wafanyakazi katika ufalme wa Mungu. Kila aliyeokoka ni mfanyakazi katika ufalme wa Mungu, katika serikali ya Mungu. Tunawasiliana na Mungu aliye mfalme mkuu kwa jina la Yesu. Niishie hapa kwa somo la leo. Mungu akubariki. Hii ni huduma ya Mwalusambo International Ministry tunayoshughulika na kufundisha neno la Mungu, kufunua kweli zilizojificha. Kuna mambo yamefichika katika makanisa. Kama kanisa yanakwenda giza giza. Namshukuru Mungu kwa ufunuo huu ambao Bwana aliweka ndani yangu kwa sauti kubwa. Ndio haya tunayofundisha. Tafakari, fuatilia. Sio kukaa tu na kupinga na kupinga, haitakusaidia kitu. Ukiona kuna hoja, itoe hoja. Lakini maneno tunayofundisha tumeyahakiki. Tunaandika vitabu, vinapatikana, unakaribishwa. Tunaendesha semina, tunapokea mialiko ya semina, na tuna chuo cha Biblia kwa njia ya mtandao. Tunakualika kujiunga, watu wanajiunga, tunao wanafunzi wanaendelea na masomo, na hujachelewa bado nakaribishwa kujiunga na chuo. Tukiwasiliana utapata maelekezo yote. Nikupe namba za mawasiliano. Mimi ni mwalimu mchungaji Dr. Zefania Mwalusambo. Namba yangu ni 0754 04 15 99. Namba nyingine katika utendaji wetu wa ofisi ni 0769 00 73 28. Namba nyingine ni 06 77880199. Na Mungu akubariki sana. Amina.